Tanzania imekuwa ndio nchi ya kwanza kufanya mashindano makubwa kama haya ya kusoma Qur'an hadi kufikia kujaza viwanja vya mpira kwa wakati mmoja. Hii inaonyesha wazi ni jinsi gani waandaaji wa mashindano haya walivyokuwa makini na wenye uweledi wa kutosha kuwezesha mashindano haya kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kama tulivyoshuhudia sote hivi leo. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, mashindano haya ni kielelezo kizuri cha uhuru wa kuabudu uliopo katika nchi yetu. Katika miaka yote, Tanzania imeendelea kuwa mfano mzuri wa watu wenye imani tofauti za kidini kuishi pamoja na kuvumiliana, kushirikiana na kupendana. Huu ni msingi muhimu wa amani yetu tunayopaswa kuiendeleza kwa nguvu zote kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Serikali inatoa ushirikiano wa kutosha kwa shughuli hizi za dini bila kujali utofauti wa dini au madhehebu. Hii inaonyesha ni jinsi gani Tanzania ilivyokomaa katika kujenga msingi wa usawa na haki ya watu kuabudu. Nichukue fursa hii kuziomba taasisi za dini kuendelea kuheshimu uhuru huu na kuiombea nchi yetu na viongozi wake. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, nirudie tena kuipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuyaandaa mashindano haya makubwa pamoja na kuwapongeza na kuwashukuru wote waliodhamini na kuunga mkono shughuli hii. Ni jambo jema kuwa mashindano haya yameandaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambamo ndani yake imeteremshwa Qur'ani kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Qadr aya ya kwanza isemayo, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo, yaani Lailatul Qadr. Na vile vile ametueleza Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Baqara aya ya 185 isemayo, mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani ni uongofu kwa watu na ubainifu katika uongofu. Tafsiri hizi za aya kwa ufupi zinabainisha wazi utukufu wa kitabu hiki cha Qur'ani na kwamba imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi, nawasihi Waislamu wenzangu tujitahidi kukisoma kitabu hiki na kukihifadhi sambamba na kuwafundisha vijana wetu kukihifadhi. Kufanya hivyo ni mojawapo ya njia ya kuienzi Qur'ani tukufu na hatimaye kuweza kupata mashehe na maulamaa bora wa hapo baadaye.
Leo tarehe 24 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2024, ikiwa ni siku ya Jumapili, tukiwa ndani ya uwanja wa Mkapa, yametokea miujiza mikubwa kabisa ndani ya uwanja wa Mkapa, yakiwa ni mashindano ya 24, mashindano ya Qur'ani yaliyo makubwa zaidi barani Afrika na duniani kwa ujumla, chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Mashindano ya mwaka huu yalikuwa ni babu kubwa kwa kweli. Namshukuru sana Mola wetu, mlezi wetu na muumba wetu Allah. Mola hajawahi kutuangusha, daima tukimwelekea kwa dhati anatushika mkono. Mashindano ya mwaka huu ndugu zangu yalikuwa yanatutia wasiwasi sana, na Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili, na wasiwasi imetokana na jua kali katika jiji la Dar es Salaam, lakini ghafla hali ya hewa ikabadilika na masika yakaanza, tukawa tunajiuliza kati ya jua na mvua lipi bora? Tukasema yote mawili kwa uwanja huu, kwa watu wa Qur'an hakuna lililo bora. Tukamwomba sana Mola, jua ni kiumbe chako, mvua ni kiumbe chako, zuia hawa viumbe wawili visije kukinzana na Qur'ani tukufu, kitabu chako na maneno yako. Na hatimaye leo mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Sote tumeona mashindano ya 24 yalivyofana, kiasi ambacho Waislamu na Watanzania mapema wameweza kujaza uwanja wa Mkapa hadi ukawa umefurika kabisa, unatema kabisa.
Hadi kufikia pahala kama mwenyekiti kushika maiki na kuomba Waislamu na Watanzania wahamie uwanja wa Uhuru. Ndugu zangu, hii ni furaha kubwa sana kwetu na hii ni faraja kubwa sana kwetu, na yote mnayoyaona katika miujiza si kwa ujanja wetu, ni Mola ametaka kuonyesha kwamba yeye yupo na yeye ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Furaha yangu imeongezeka zaidi, Mtanzania safari hii kashinda. Maana siku zote tunazomewa, mnaandaa mashindano makubwa, Watanzania sijui tumelaaniwa na nani, kwenye mipira tunashika mikia, kwenye nini tunashika mikia, lakini na kwenye Qur'ani pia tuliwahi kuambiwa mbona hatuna washindi. Mtanzania safari hii ameingia katika top 3, masha Allah. Lakini kama hilo halitoshi, yule Mganda kipenzi cha Watanzania, ndugu yetu Kabito. Ikumbukwe kwa Kabito miaka mitatu ya nyuma aliwahi kushiriki, hakuwahi kushinda. Watanzania wakaja juu. Nilipokea simu nyingi, Kabito hasikii vizuri, Kabito haoni vizuri, Kabito ni mlemavu wa ngozi albino, mmeshindwa kumpa hata kaushindi. Nikawajibu, mimi si jaji, meza ya majaji wanahukumu kwa vile ambavyo wao wanaona ni sahihi kuhukumu. Pamoja na hayo, Kabito miaka mitatu ya nyuma tulimtafutia zawadi za hapa na pale ili kumfuta machozi na kupokea maombi ya Watanzania waliotuomba tumfurahishe Kabito. Polisi ya mashindano haya, asiyeingia ndani ya top 5 anaruhusiwa kuyarudia ya mashindano, lakini baada ya miaka mitatu. Kabito ametimiza vigezo na masharti na hatimaye mwaka huu amerudi na amejipatia zawadi kuu mbili, na naamini dua za Watanzania zimemsaidia. Amekuwa ni mwenye sauti nzuri zaidi kuliko wote, takriban amejipatia dola 500 za Kimarekani kuwa na sauti nzuri. Lakini kama hilo halitoshi, Kabito pia alikuwa ni mshindi wa tatu. Wangapi? Alikuwa ni mshindi wa pili, na naomba nitaje mshindi wa pili alipata dola 6,800 sawa na milioni 17,280,000. Waislamu na Watanzania, wito wangu, endeleeni kutunga mkono. Sisi tunaitumikia Qur'ani, tunawakaribisha nyote muwe watumishi wa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Mungu, tena cha mwisho kuteremshwa. Zaburi amepewa Daudi, Taurati amepewa Musa, Injili amepewa Isa au Bwana Yesu, na Qur'ani amepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na washukuru sana Waislamu na Watanzania, ni nyinyi ndio mliofanya baada ya Mungu mashindano haya kuitwa kuwa ni mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu Afrika na duniani kwa ujumla. Sina zaidi ila ni kuwashukuru Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Na mwakani Allah akipenda, Mola akipenda, mtakapoona matangazo yameanza kutoka mapema, jipangeni, tukutane katika mashindano ya 24. Tukutane katika mashindano ya 24 ndani, tukutane katika mashindano ya 25 mwakani insha Allah, ndani ya mwaka 2025. Ni mimi mtumishi wa Qur'an, ndugu yenu Nuruddin Kishki. Sina la kusema zaidi ya kupiga saluti kwa Watanzania. Watanzania saluti, Watanzania saluti, Watanzania saluti. Hata Waarabu wameblow ambayo Qur'an imeshushwa katika mji wao, wamekubali sisi tuna dini kuliko wao. Allah ana watu na watu wake ndio watu wa Qur'an. Qur'an ni kitabu cha ajabu, herufi moja, herufi moja, herufi moja. Nawashukuru sana.